Kutoka ama wametoa sare na Alliance Football Club uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Naitwa Baraka Mpenja, niko na Augustin Richard. Unaonaje mechi ya leo ambayo tayari watu wa Iringa wamehamasika kuja kuangalia timu yao ambayo imetoka kushinda?
Hakika ni mechi nzuri ambayo kimsingi itakuwa na mitazamo miwili. Kwanza, kikosi cha Azam wao wanahitaji kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo mara baada ya kupata sare katika mchezo uliomalizika dhidi ya Lions pale Dar es Salaam, wakati kikosi cha Lipuli wao wakihitaji kumaintain katika uwanja wao nyumbani. Utakumbuka kwamba walipata sare hapa, lakini pia walipata ushindi dhidi ya KMC goli moja. Utaona kwamba bado na nafasi zaidi ya kuendelea kupata matokeo mazuri katika uwanja wao nyumbani Samora.
Manahodha wa timu zote wako pale, Agrey Morris kwa upande wa Azam Football Club, lakini kwa Lipuli Nova Tulifunga nyota wa zamani wa Simba Sports Club ya Dar es Salaam, lakini pia Mgambo Shooting ya kule Tanga. Waamuzi wa mpambano ni Ahmed Sefu kutoka Pwani, atasimama pale kati. Line 1 John Kanyenye kutoka Mbeya, wao huita Green City, lakini line 2 ni Abdullah Rashid kutoka Pwani, yule wa mezani au mwamuzi wa akiba reserve referee ama fourth official ni Rashid Zongo wa hapa Iringa. Match commissioner ni Hamisi Kitila. Ukiangalia kikosi cha Lipuli Football Club hakina mabadiliko makubwa sana. Forward line Saliboko Darueshi pamoja na Paul John Nonga, lakini katikati Fredi Tangalu, Jimmy Shoji, Mwaisondola, Miraji Adam yeye anatokea kushoto, kulia Sylvester Mganga, anaweza kusema Steven Sylvester Mganga. Backline walinzi wawili wakati Nova Tufunga na Haruna Shamte Terminator. Ramadhani Singano na Selemani Matola wana historia. Kumbuka Matola ndo alikuwa kocha wake wakati yuko Simba B mpaka anapanda timu kubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya walimu ambao wamemchangia kiasi kubwa sana kwa Ramadhani Singano mpaka hapo alipo, na huyu ni kiungo wa zamani wa Simba na nahodha wa timu hiyo, lakini pia mchezaji wa zamani wa Taifa Stars, walikuwa wanamuita Veroni enzi anasakata kambumbu, Selemani Abdallah Matola, lakini hivi sasa ni kocha msaidizi wa kikosi hiki cha Lipuli akisaidiana na kocha mkuu Samuel Moja. Kikosi cha Azam leo, Benedict Haule golikipa anacheza kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara toka asajiliwe na Azam Football Club, lakini defense line wamebaki walinzi wale wale, wakati Agrey Morris na Yakub Mohamed, wakati kulia Nicolaus Wadada, kushoto Bruce Kango Ambrose, na kule mbele Donald Ngoma na Obrey Chola Chirwa. Hans van der Pluijm Babu akitafuta alama tatu leo dhidi ya Lipuli. Ahmed Seif kutoka Pwani. Kandanda imeshaanza uwanja wa Samora Iringa, kwa sababu tuko hapa kwa Wahehe, basi tutasikia Kamwene Lipuli, Kamwene Azam, Kamwene Tanzania, mashabiki wote wa kandanda. Kuiringa kunofu, Iringa kuzuri sana, unogage au ni zinakubali hivyo, tunaweza tukaona kandanda kali kwelikweli leo.
Munogage. Hakika timu zote mbili pia zinaweza kucheza mchezo wa aina hiyo, lakini kwa kikosi cha Lipuli
Saliboko katika nafasi nzuri, Paul John Nonda anapiga chenga, Nonga, mpira umeshakuwa mwingi kwake. Oh, mpira kama mrefu tusema alikuwa amefanikiwa lengo lake.
kabisa alifanikiwa kuweza kuchomoka katika engo ambayo alikuwa yuko na alimuona goalkeeper kwamba hapa anaweza, lakini namna ambavyo aliondosha mpira kukadiria kwamba usiende mbali zaidi ikawa shughuli kwake na mpira umekwenda nje.
Mashabiki wa Azam wanajiita Azam Supporter. Hawa ni kutoka Dar es Salaam kujibu mapigo, wataweza kufanikiwa. Nicolaus Wadada anakimbia katika njia, Chirwa anabadili mpango, nafasi nzuri, cheza goalkeeper Mohamed Yusuf aliingilia vizuri mchezo ule, vinginevyo Donald Ngoma angefanya jambo baya kwa vijana wa Lipuli FC.
Uwezo na amelifanya hilo. Tazama, alidribble akaangalia, akamsubiri, akili za wao wote zikahamia kwamba yule anayekwenda upande ule ndio atakayevaa mpira, lakini kumbe alikuwa anamsubiri Donald Ngoma aweze kuingia katika eneo la hatari, na ikapigwa moja ndefu nzuri, goalkeeper kaenda mapema, anaenda kuiondosha kwa bahati mbaya sana.
Jimmy Shoji anamwekea uzuri sana William Lucian, anamimina mtungi ndani kunacheza goalkeeper, good save. Jaribio la kwanza la moto, chuma kikoli moto kilifika pale. Benedict Haule ameifuta hiyo. Walishaanza, bendera ipo juu, bila shaka wameanza kiujanja ujanja tu.
Naam, ilikuwa ni bado. Naam, hii shuti ambalo limepigwa ile ambalo moja kwa moja ilifika kwa goalkeeper na akaupenga mpira ule.
Donald Ngoma anachanganya pale, anasahihisha pale Mudathir Yahya. Norbert Lufunga, mpira umekwenda mbinguni ule.
Katika nafasi nzuri William amesha overlap uzuri sana ile, anajaribu kuichop ndani kule. Miraj! Oh, nice. Benedict Aula anafanya kazi yake kwa mara ya pili uzuri. Babu Hans anauliza why? Anamwambia because ngoma ngumu baba. Huyu anaomba kona. Lefra anasema yes, mpira umegusa kichwani kwa Yakub Muhammad. Bwana, kuna football nzuri wanacheza Lipuli kwa dakika kadhaa hivi.
Hakika piga mpira ambao bana pale Hengo.
Miraj Athman anajaribu kuweka kona nzuri, anaondosha Chirwa. Tunaposhambulia wote tunakuwa walinzi, pengine inaweza kuwa ni counter attack ikafanikiwa. Sure Boy anamwekea vizuri Chirwa, anampenyezea, yuko onside. Oh, refa asema ni offside. Ramadhan Singano alikuwa ameshakata mpira umeenda ule. Sisi zamani zamani tunacheza mpira unasema tumetoa gundu.
Ndiyo.
Terminator anapenyeza pasi ile ngumu kweli, pasi ngumu sana ile. Sylvester lakini anafanikiwa, anakata pasi. Oho, Pononga cheza Benedict ule. Ah, kazi kweli kweli.
Shambulizi zuri wamelifanya, lakini pia umakini, accurate pass kwa wakati, lakini pia namna ambavyo jicho lao lilikuwa makini, ametoa katika eneo sahihi na ulienda katika engo sahihi, lakini goalkeeper alikuwa makini. Mashabiki wa Azam nao
Ni mapema sana kusema hivyo, ndio maana tunatumia neno kama ambayo ni probability. Katika nafasi nzuri sasa, Saliboko, makofi tafadhali, wanatii alichokifanya.
maamuzi mazuri katika eneo sahihi na aliona lango, lakini kwa bahati mbaya wanaweza kuita kwa bahati mbaya sana, kama ingekuwa ni kusogeza ile mlingoti, kusogeza tu, lakini la hasha, alikuja kuchimbiwa ule.
Amepoa yeye na Donald Ngoma, pengine tuone kama atafanikiwa. Miraji Athumana anampa pressure, kipenga kimesikika. Mwamuzi anasema Chirwa amecheza foul. Benchi zima, Philip Alando meneja anamfuata Rashid Zongo, mwamuzi wa akiba. Bila shaka ni kulalamika tu kwamba hawajatendewa haki.
Hakika
Tutaweza kuona marejeo pengine ilikuwaje, maanake wao wanaona mara moja tu.
naam, sisi tunaona mara mbili. Naam,
Nafikiri kulikuwa na mchuano kabla ya hapo, kabla hawajagonga.
zimetulia huko Azam wao wakitumia mbinu ile,
Striker ananyumbuka pale, Donald anamwachia Sure Boy. Ramadhani Singano anamwacha Sylvester. Singano anajaribu kuweka ndani kule, cheza vizuri mno, timing header. Bruce Kangwa anarejesha tena nini? Mwamuzi anasema ni kona. Bwana, kuna mtu amesevu kimaajabu ajabu.
wako maridadi sana kabisa, yuko maridadi sana.
Fred Tangalu yule
Tazama, walipigwa mpira ambao kimsingi yes, sasa ile lazima kidogo umecheza karate,
alichumba tu hivi kininja ninja. Anajiamini. Mudathir Yahya Abbas anaweka kona nzuri kule, cheza goalkeeper na upaka mafuta. Amraja ana acrobatic anaokoa nafasi nzuri. Sure Boy anajaribu kuweka ndani. Shambulizi nzuri sana Azam Football Club amefanya, yuko chini ya Yakub Mohamed. Ameokoa kwa kujiriski. Unaweza kuriski ni kufanyaje? Kujihatarisha pengine.
ni kujihatarisha kabisa.
Ilikuwa ni hatari sana amefanya Miraji Athman. Ndani ya eneo la hatari ameruka kwa mtindo wa acrobatic kama tiktaka. Ni hatari mno.
Bado safu ya ulinzi inaonekana kuwa imejidhatiti wakati huu.
Dakika moja ongezwa, kona ile cheza Yakub. Ataukuta tena William Lushan. Ndio anaukuta, anapenyeza pasi ile kwa Sylvester. Anajaribu kuweka ndani kule, Saliboko. Darwesh Saliboko anaweka bao la kuongoza. Lipuli Vana Palo Hengo anasema Kamwene. Kamwene Azam Football Club. Kamwene Iringa. Kuringa kunofu, kuringa kuzuri. Goli zuri sana anaweka ndani ya kimia. Nice celebration. Mayenu mayenu wa kukata akate. Ambaye ni laini aweze, ambaye sio laini abaki hivyo hivyo. Mashabiki wanapata raha kutoka na bao zuri sana ambao linafungwa dakika ya mwisho ya dakika za nyongeza. Majalo nzuri sana bali miminwa na Sylvester. Tazama Saliboko aliweka kichwa, nice heading, power heading, 1-0.
Jioni, dakika za mwishoni, wanaonekana kuwa makini zaidi. Hii unaweza kuita sasa, wakati wowote unaweza kula.
Kandanda ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lipuli Vana Paluhengo wameshatuma salamu Azam Complex Chamazi kule Dar es Salaam, wakipata goli la kuongoza ambalo limetokana na upishi mzuri, upishi maridadi au murwa mutrib wa kijana Steven Sylvester Mganga. Alimimina majalo moja ya upendo ambayo ikamkuta Saliboko Darwesh, akaipokea akaganda kwa sekunde kadhaa, akamwangalia Benedict Haule ambaye kwa mara ya kwanza akicheza ndani ya TPL toka sajiliwe na Azam FC, anaruhusu goli. Mechi ya kwanza, goli la kwanza nafungwa 1-0 Vana Paluhengo Lipuli FC. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu ni Augustin Richard. Tutakutana hapo baadaye. Bilioni referee, karibu tena kwa mara nyingine katika uwanja wa Samora Iringa, ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara TPL. Naitwa Baraka Mpenja, niko na Augustin Richard. Ukisikia Augustin Mbwembwe tu ni Kiingereza, lakini Agostino Richard.
Ilikuwa nafasi ya mapema ambayo alipata kikosi cha Azam.
Miraji Athman anakimbiza sasa na wadada, anapiga break, anamjaza, anakubali, anajaribu kuingiza Nonga, cheza Benedict Haule. Ilikuwa move nzuri tamu hii.
Move nzuri na ni aina ya mpira wa kikosi cha Lipuli ambao anacheza wakati wote. Tazama katika engo ambayo alikuwepo, ametoa pasi nzuri mujarabu sana, lakini goalkeeper alikuwa ameshafika na anaonyesha kwamba yuko makini.
Pasi ya nyuma kwa Miraji Athman, anakimbia katika njia. Jimmy Shoji Mwaisondola anajaribu kuweka ndani Nonga. Oh! Paul John Nonga alipokea uzuri sana cross ile ya Jimmy Shoji Mwaisondola ambaye alipita katika njia.
Nafasi ambayo alipiga vizuri sana Jimmy Shoji Mwaisondola, akainuka vizuri Paul John Nonga, lakini haikuwa faida, haikuwa faida na mpira umekwenda nje.
Ana control pale, Novat Lufunga anasafisha. 2 against 1. Benedict ameshaingia. Bado anajihesabu. Ni hatari sasa, goalkeeper hayupo golini kule. Sema move imekufa. William Lucian, Mudathir Yahya, Sure Boy, mwamuzi asema ni foul. Mabadiliko kwa Azam Football Club, hapana shaka. Kinga Stefani Mpondo, kiungo mkabaji, unaweza kusema holding midfielder, anatoka anaingia Joseph Mahundi ambaye typically ni winga, wakati mwingine anacheza kama kiungo mshambuliaji. Ni mchezaji mwenye kasi, anaingia kuongeza nguvu. Bila shaka Mudathir Yahya anaweza kushuka chini sasa ili kumwacha Sure Boy anacheza juu yake.
Hakika terminate kusio na mawasiliano kabisa.
Ana haki mawasiliano ya Azam yale. Ukisikia amehaki account juu hakuna shughuli huna tena. Alikuwa amehaki mawasiliano yale. Joseph Mahundi, unaweza ukasema Joseph Petro Mahundi. Obrey Chola Chirwa, Chirwa piga dochi ile. Amepiga dochido, kakosa goli Obrey Chola Chirwa.
Hii ya tatu sasa, tazama katika engo ambayo ilikuwa yeye ni kuscore tu, yani at least goalkeeper auguse mpira ule ama kudaka.
Ati Miraji Athumani kwa kasi kweli kweli, na ni mchezaji mwenye skills sana. Kuna mchezaji alipuli huko chini, lakini hesabu zinaendelea. Miraji Athumani anakanyaga ile nipe nikupe. Jimmy anamsetea katika nafasi nzuri, tandika mkwaju kule, cheza goalkeeper, bado moto unawaka, ondoa. Jamani, ndo nini? Anahamasisha wenzake. Haruna Shamte Terminator yule alisogea juu.
Ni mzuri kwenye kushoot, lakini pia ana uwezo wa kupiga mashuti mazito wakati huu kuja kubadilisha matokeo. Tafadzwa Coutinho akiwamo.
Saliboko yule anaonekana amepata maumivu, ilikuwa yeye na Mudathir Yahya.
Anainuka kuwania mpira.
Kadi ya njano kwa Mahundi William yule. Katika nafasi nzuri Miraji Athman. Miraji Athman! Oh, goalkeeper anamnyima nafasi Benedict Aule.
Wazo lilikuwa zuri kutoka kwenye pasi ya awali mpaka pasi ambayo kimsingi yeye alikuwa amesha control vizuri sana Miraji Athman.
Weka kule 1-1. Azam Football Club wanaonesha kwamba mkubwa ni mkubwa, anasubiri wakati tu, wana level scoreboard 1-1. Anapongezwa Salum Abubakar Salum Sure Boy, anairejesha timu mchezoni. Wakati mwingine unayemtegemea atoe furaha anaweza siwe huyo. Striking force ikiongozwa na Donald Ngoma na Chirwa, wote hawajafanya kitu. Tandika mtu mmoja, goalkeeper angezimia pale pale, angefanyaje zaidi? 1-1. Basi kuna watu wanasema majeshi ya Korea, Azam, washabiki wale kindakindaki wanajiita majeshi ya Korea Kaskazini, na tayari tabasamu inaonekana.
Kazi down. Rudi nyuma kaka, that's football. Ili nafasi ile ambayo wamepata goli kikosi cha Azam. Abubakar Sure Boy mwanaume alicheza sawasawa, lakini benchi limepata moto.
Mpira unakuwa ni mwingi sana, goal kick. Anafanya kosa ile, lakini goalkeeper anajaribu kucheza. Oh, bahati nzuri ipo katika eneo lake. Mlinzi yule hakuwasiliana na goalkeeper wake Mohamed Yusuf.
Naam, hakukuwepo na communication ambayo kimsingi ingeweza kutoa faida, na pengine kama mwamuzi asingelikuwa ameliona lile tukio na angeamua kupoteza, maana wakati mwingine unapotezea bwana, ingelikuwa ni faida, Coutinho angepata goli akiwa anatokea bench.
Seif Abdallah Rashid Karie anaingia. Yakub Mohamed ameshaingilia mchezo uzuri. Sure Boy cheza vitu shua sao maridadi mno hii, marhaba. Mudathir Yahya basi.
Mtu mmoja mmoja sana hivyo.
Sasa unafanyaje vitu kama hivyo? Haviji mara nyingi kwenye mpira. Mahundi aliyemwachia Sylvester kaingia mwenyewe. Ha! Sylvester anajaribu kuweka ndani kule, anakwenda kulalamika, anaenda kuonyeshwa kadi, amefanya makosa pale Sylvester. Maka alitoka nje ya uwanja, mpira ukaanza, kabla hujaanza karudi tena, wakati referee asema kagangwe pale. Kadi ya njano ya kizembe kabisa naivuna hapa.
Ni utaratibu tu wa mpira ambao kimsingi wachezaji wanatakiwa kuelekezwa ili wakati mwingine makosa kama hayo asijirudie. Tunasema kwamba mchezaji unapaswa kujua taratibu. Na
Yakubu Mohamed ndio yuko pale. Yakubu anajaribu kuweka kule, mpira umemalizika, alama moja kwa timu zote mbili. Azam FC wakivuna alama moja ugenini dhidi ya Lipuli Vana Palo Hengo ambao nao wanapata alama moja, hivyo Azam wanafikisha alama 49 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Lipuli wakienda nafasi ya 4 na kumshusha KMC mwenye alama 36, wao wakifikisha alama 37 katika nafasi ya 4. Wameingia top 4. Bao la Daruesh Saliboko likifutwa na kijana Salum Abubakar Salum Sure Boy na kuipa Azam point moja. Mchezo mzuri sana kwa dakika zote 90.
hakika umekuwa mchezo mzuri, lakini pia tumeona namna gani kikosi cha Lipuli kimecheza mpira mzuri sana kipindi cha kwanza, lakini mabadiliko ya mwalimu naweza kuita kwangu mimi yanaweza yakawa yameigharimu timu, kwa sababu angalia umuhimu ambao alikuwa nao Jimmy Shoji Mwaisondole, lakini baada ya kuondoka tu dakika chache kikosi cha Azam kikafanikiwa kupata goli ambalo mpaka sasa limekamilisha sare hiyo ambayo kwao pengine ilikuwa si muhimu sana kikosi cha Lipuli ambao walikuwa wanahitaji ushindi katika uwanja wao wa nyumbani, wakati huu wakiwa wanajipanga katika michezo mingine. Azam wao pointi moja ni muhimu.
Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Augustine Richard kutoka Samora Iringa. Hatuna la ziada, bye bye. Lipuli 1 Azam 1.
Mchezo uliomalizika dakika chache zilizopita hapa katika uwanja wa Samora mjini Iringa, tumeweza kushuhudia Timu ya Lipuli FC ikitoka sare ya kufungana bao 1-1 na Azam FC. Kama uliweza kutazama mchezo, Lipuli ndio walitangulia, lakini Azam FC wakaja kusawazisha. Hapa niko na walimu wa timu zote mbili watueleze kile walichokiona katika mchezo huu wa leo, lakini nikianza na mwenyeji katika mchezo huu Suleiman Matola, atueleze tu kile alichokiona. Matola, tumeshuhudia leo ukicheza mchezo mzuri na umeweza kutawala mchezo takriban kwa dakika nyingi, lakini kipindi cha pili, dakika za mwisho, umeweza kuruhusu Azam FC kusawazisha na kugawana point ukiwa nyumbani.
Mimi nasema kwanza ninawapongeza wachezaji wangu kweli wameweza kumiliki sana mpira, lakini Azam sio timu rahisi, ni timu ngumu, timu ambayo inaweza kusema kwamba wanacheza mpira. Kipindi cha pili walibadilika, hata mwalimu nafikiri nimpongeze mwalimu, aliweza kutusoma na ukaona sababu zake zile ndio ziliweza kutubadilisha. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu, vijana wangu wamepambana, hatimaye tumepata pointi moja, sio haba. Kupata pointi moja kwa timu kama Azam kiukweli naweza kusema kwamba sio ndogo kwa matokeo hayo kwetu sisi.
Baada ya mchezo huu, siku chache zijazo utaelekea katika mchezo mwingine ambao utakuwa hapa nyumbani. Tutarajia nini hasa katika mchezo unaofuata baada ya kusuluhi leo?
Sisi kikubwa ni kupata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani. Kweli tunajiandaa, nafikiri anakuja Singida. Kwa hiyo kikubwa sisi ni kujiandaa kuweza kufanya vizuri katika game zetu za nyumbani ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri ambazo za msimamo wa ligi.
Nikushukuru mwalimu na nikutakie mchezo mwema katika michezo inayofuata.
Asante sana.
Suleiman Matola kwa upande wa Lipuli, lakini naye Juma Mwambusi yeye ni kocha wa Azam FC. Kocha, sare ya pili mfululizo mnaipata na hii leo umeipata ukiwa ugenini. Kulikoni hasa kasi yenu inaanza kupungua?
Nashukuru Mungu kwanza hata kupata hiyo pointi moja ugenini. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, la pili niwapongeze wachezaji. Tumeweza kupambana kwenye mazingira magumu. Nikisema mazingira magumu ni kwamba tunacheza na maamuzi ambayo sio sahihi sana, kwa sababu waamuzi wanatakiwa waboreshe sana hizi sheria zao kuzitunza, kwa sababu kuna mambo mengi uwanjani yanafanyika, mwamuzi anayaacha aendelee. Kitu sio kizuri, tunataka tupambane kwa sababu ya mpira. Kikubwa ni wapongeze Lipuli, ni timu nzuri ambayo mwamuzi labda anaweza kuharibu ladha. Sio kama naipendelea Lipuli, lakini nasema wanaharibu ladha ya mpira kwa sababu Lipuli ina uwezo wake wenyewe. Ina wachezaji wazuri, wameweza kucheza kipindi cha kwanza tuliingia na baridi. Timu yetu tuliingia tuko chini tumepoa na tulikuwa tumeacha mshambuliaji mmoja mbele. Kwa hiyo tulivyoona kipindi cha pili tukaweka mabadiliko mengi kwa sababu unapocheza away tofauti unapocheza nyumbani. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatafuta kwanza tuangalie tupate kushambulia kwa wakati, tunajilinda kwa wakati na kushambulia kwa wakati. Lakini tulivyoona hii plan inafeli, kwa hiyo kipindi cha pili tumebidi kubadilika kuanza kushambulia kama mpira wetu tunaocheza kawaida. Na umeona tumeweza kutengeneza nafasi nyingi. Kama washambuliaji wangu wangekuwa makini, basi tungeweza kuondoka na ushindi katika mechi ya leo. Tumekosa magoli matatu. Kwa hiyo niwapongeze tu kwamba tumefight, tumepambana, tumepata pointi moja ugenini.
Baada ya mchezo huu hapa, mpo katika hali ya baridi, mnaelekea Mbeya sasa kucheza na Tanzania Prison. Tutegemee nini hasa?
Kikubwa tunasema mechi zote ngumu. Ukiangalia hali ya Prison kwamba wanapambana kutoka chini. Walikuwa wameanza vibaya msimu na sasa hivi wameweza kushinda mechi mbili mfululizo, na tunategemea kwamba mpira utakuwa mgumu, lakini sisi tumejipanga kwa hali zote kuhakikisha lazima tuje kupambana, lakini kikubwa tunataka tupate pointi tatu, tuzidi kufukuzia katika nafasi za juu.
Shukrani kocha, nikutakie mchezo mwema katika michezo inayofuata huko Mbeya.
Shukrani.